Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesheni njia nyingine tofauti ya kutengeneza karanga za mayai. Kama mnavyoona hapo, utaweka karanga kwenye bakuli, then utaweka mayai. Utachanganya vizuri zile karanga pamoja na mayai. Kisha unachanganya vizuri, yani kila karanga iwe imeshika mayai ili iweze kucoat vile viungo na vitu vingine. Okay, utachanganya vizuri. Baada hapo utaanza kuweka viungo. Na kiungo nilichoweka leo ni hot chili, yani ni pilipili nyekundu ya unga. Utanyunyuzia vizuri. Kama hupendelei pilipili unaweza kuweka tu kidogo kidogo tu. Then nitaweka na garam masala. Vyote hivyo nimeweka robo kijiko cha chakula. Then nitaweka na chumvi kidogo. Chumvi sitaweka nyingi kama mnavyoona hapo kidogo. Then sukari. Sukari nimetumia iko ni kikombe, ni robo kikombe, na hizi karanga zilikuwa ni nusu kilo. Kwa hiyo nitaweka kidogo afu nitachanganya sasa kila kitu. Kisha sasa unachanganya kila kiungo, kila sukari, vyote viwe vimeshika kwenye karanga vizuri. Utakuwa unachanganya, na ukishamaliza hivyo kuchanganya utamalizia tena na sukari ile iliyokuwa imebaki. Utaendelea utachanganya vizuri. Sukari ina tabia ya kufanya ni vitu, yani kama inaswetisha vile. Kwa hiyo itaanza kutoka, yani itaanza kuwa na kama maji maji ambayo itasaidia wakati unaweka unga ngano kushika vizuri. Baada ya hapo nitahamisha sasa kwenye beseni kubwa kwa sababu hii ilikuwa haitoshei. Unaweza ukaanza kila kitu kwenye beseni kubwa, hamna shida. Then nitaweka unga ngano kama mnavyoona hapo. Hapo nimeanza na kikombe kimoja. Then nitachanganya vizuri. Kisha unachanganya vizuri hivyo. Unachanganya kama kwa kusambaza, yani zisiwe mabonge bonge, zisifunge funge. Hakikisha kila karanga iachie, yani kwa utakuwa unachanganya hivyo. Ukiona zimeshikana sana unaweza ukatuanisha na mkono hivyo mpaka itakavyokuwa hivyo. Kila karanga itakuwa inajitegemea, yani imekotiwa vizuri na zile ladha tulizoweka pamoja na unga ngano ambayo imefunga kwa juu vizuri kama hivyo. Kinachofuata sasa hapa, kama mnavyoona, nimeamua kuwaonyesheni hiyo karanga moja ilivyokuwa imekot vizuri. Kinachofuata nitaweka kwenye hili chujio ambalo nitaweka sasa, nitakuwa napeta naweka zile karanga ili ule unga ngano wa chini ubaki tu, yani nisichome na unga wa ngano, maana utachafua mafuta haraka. Hivyo huo utabaki. Kwa hiyo utaweka pembeni, utakuwa umebaki na karanga kama hivi. Hakikisha sasa umeweka mafuta jikoni yaanze kupata moto. Okay, karanga ziko vizuri kama hivyo. Mafuta yakishapata moto utaanza sasa kuchoma. Hakikisha mafuta sio ya moto sana kwa sababu bado tunataka karanga nazo ziive. Ukiweka kwenye mafuta ambayo ni ya moto sana na moto ni mkali, ile koti ya juu itawahi kuwa ya brown wakati ndani karanga bado haijaiva. Kwa hakikisha mafuta sio ya moto sana na moto pia sio mkali sana. Utasubiri ziive vizuri, zianze kuiva ndani mpaka nje. Koti ikishaanza kuwa kama ya brown kwa mbali, utaanza kutoa kwa sababu ukizitoa ukiweka pembeni zina tabia kuendelea kuiva. Okay? Kwa utatoa, utaweka pembeni na utaona hapa zitaendelea kukolea, yani rangi itaendelea kama kukolea. Okay? Baada ya hapo utaziacha sasa zipoe vizuri. Baada ya kupoa utaona karanga zitakuwa na ni tamu jamani. Hizi karanga ni tamu. Ukijaribu recipe hii usisahau kunitag Instagram @Ika Malle. Kama mnavyoona hapo mimi nimeweka kwenye chupa kama hivyo, nimefunika vizuri. Asanteni sana. Bye bye.